Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka wakazi wa mkoa huo kuunga mkono shughuli zinazofanywa na taasisi binafsi katika kuleta maendeleo.
Meja Jenerali mstaafu Kyunga amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mradi wa kuwasaidia kina mama wajane 100 iliyofanyika wilayani Geita. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Ni uzinduzi wa mradi wa kuwasaidia kina mama wajane wilayani Geita. Akizindua mradi huu, mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka wakazi wa mkoa huo kuunga mkono juhudi za taasisi binafsi katika kuleta maendeleo.
Juhudi hizi sio za kubezwa. Juhudi hizi zinatakiwa tuziangalie kwa moyo chanya, tuziunge mkono, tuwasaidie kwa hali na mali, na katika kuwasaidia na yoyote ile unayoweza ukawaunga mkono si haba.
Mradi huu una lengo la kutoa fursa za ukombozi kiuchumi kwa kina mama kama anavyoelezea mkurugenzi wa taasisi ya Victoria Foundation Vicky Kamata.
Lengo kubwa ni kuwasaidia kupata elimu ya ujasiriamali. Kwa elimu hiyo itawafanya hawa kina mama wajiamini kwamba pamoja na kupoteza waume zao bado wanaweza kusimama kama mihimili kwenye familia zao, wakasomesha watoto wao na wakajipatia riziki za kufanya waishi maisha ambayo wanaishi mtu mwingine yoyote ambaye ana mume wake au ana kazi yake.
Naye askofu wa jimbo la Katoliki Geita Flavian Kasala amewatia moyo kina mama wajane.
Wapendwa mama zangu, msikate tamaa, jipeni moyo. Tukio hilo limetokea, lakini maisha bado yapo. Tashangaa wapo ambao pengine wana waume wataishi kwa shida kuliko ninyi ambao bahati mbaya mmejikuta ni wajane. Ninashukuru foundation hii ambayo imekusanya na kulitamka hilo kwamba ninyi mnaweza. Kwa kukubali hali hiyo, na ni katika kukubali leo tunaona Victoria Foundation inakaa nanyi na kuanza sasa mkakati taratibu wa kuwawezesha kukabili maisha.
Taasisi ya Victoria Foundation ilianzishwa mwaka 2011 kusaidia watoto yatima, walemavu pamoja na wajane kwa kuwapa elimu ya ujasiriamali na kujiandikisha katika mfuko wa bima ya afya. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.